Okay, moja kati ya kitu ambacho sasa kinasubiriwa mara baada ya kuona taarifa hii ambayo nimekufahamisha hapo awali kwamba dabi ya Kariakoo sasa ndio itaenda kufungua siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Manake tulikuwa tumezoea kuona hii Ngao ya Jamii ikipigwa na timu takriban 4, lakini sasa zitakuwa ni timu mbili kutokana kwamba timu zote hizi zimekuwa zipo kwenye wasaa ama wajii wasaa wa kujiandaa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara itachelewa kuanza kutokana na michuano ya CHAN. Sasa Mwanaspoti wao wameandika tesi mpya ya Ekua Pacome, maana yake inawezekana Young Africans wakawa na mchezo mwingine ambao ni mzuri zaidi. Lakini mara baada ya hii mechi kutangazwa, mimi kusema la kweli kwenye akili yangu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kujiupdate na nikajaribu kuwaza nikasema inawezekana hii ndo dabi ambayo tunaenda kushuhudia itakuwa bora zaidi kuliko dabi zilizopita, kwa sababu Simba wamesajili, Young Africans wamesajili. Na unajua wataenda kucheza dabi wakati hawajacheza michezo mingi. Kwa hiyo kila mmoja ataingia kwenye dabi akiwa anajiamini kwamba bana, sisi tuna kikosi bora, sisi tuna timu nzuri. So itaenda kuwa ni vita ya kila mmoja ambaye kusema la kweli amejiandaa kinagaubaga. Na mimi view zangu mimi nasema yule ambaye ataingia kwenye system ya mwenzie, yani atandikwe, apigwe vibaya mno, yani apigwe mabao ya kutosha ili tuweze kuona mtu ajipange, yani aone kwamba okay, msimu unaokuja kazi ninayo. Yani sintafurahi eti mtu anafungwa 1-0, 1-1 eti wamefungana kwenye penalty. Nataka mtu atandikwe, yani anyukwe kipigo kimoja kitakatifu, and then tukae somewhere sasa tuanze kujadili kwamba okay, timu yako ina mapungufu kadhaa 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 kadhaa. Wewe unasemaje katika hili? Nimeufungua kama mjadala hili na mimi naye tuendelee kuchambua na kupeana mawili matatu. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment.